Wa Lamu, assalamu alaikum. Hamjambo. Mimi nimefika Lamu, na mimi kama kiongozi wa Waislamu ambaye mimi ninajua sana gavana wenu mtarajiwa Issa Timamy, ambaye nilikuwa na ule gavana wenu wa sasa nilikuwa naye katika bunge la 10. Sisi viongozi wa Waislamu Kenya nzima tunamheshimu sana Issa Timamy. Issa Timamy ni muungwana kabisa. Issa Timamy is a very good leader. I can speak as a Muslim leader. Na huyu Issa amedhulumiwa sana na serikali ya Uhuru. Na tunamwambia Issa, wewe usijali, mimi najua ulidhulumiwa, uliwekelewa mambo ambaye wewe mwenyewe huamini. But as Muslim leaders, we will stand with Issa Timamy. Na nyinyi watu wa Lamu mko tayari kuchagua Issa Timamy? Ya pili, watu wa Lamu mnisikize. Na nilisema nikiwa Wajir leo, nyinyi Waislamu 100 kwa 90 hapa Lamu, hapa Island. Kuna wamama wengi sana hapa ambaye bwana zao, watoto wao, mandugu zao wamepotea. Na hiyo wamepotea kwa sababu ya maovu ya serikali ya Uhuru Kenyatta. Na Uhuru Kenyatta, kama katiba ya Kenya inasema, anatakiwa aende nyumbani baada ya miezi 4. Na amepewa rupurupu zake kisheria. Lakini Uhuru anataka kuendelea kupitia kibaraka wake huyo mzee wa kitendawili, ili watoto wetu waendelee kupotea, ili Waislamu wadhulumiwe hapa Kenya. Hii uchaguzi inakuja ni uchaguzi muhimu sana kwa nyinyi watu wa Lamu. Lazima muangalie. Msaidieni ule jamaa, patieni hewa. Patieni hewa tafadhali. Hii uchaguzi ni uchaguzi muhimu sana. Kura yenu itawaokoa nyinyi watu wa hapa. Kura yenu lazima isimamishe extrajudicial killing. And Your Excellency, when you take over government, you must say no to extrajudicial killing. The Constitution of Kenya protects the lives and the property of every citizen, and that is a function of government, Your Excellency. Ya pili, mnajua hapa Lamu mko na shida ya mashamba, si mnajua? Na hiyo shida ilifanyika wakati James Orengo alikuwa waziri wa ardhi, ndio akatoa title deeds kwa marafiki zake na watu wengine serikalini. Your Excellency, tukichukua serikali, the first 100 days you must allocate, you must make sure watu wa Lamu wa hapa wenye Lamu wamepata haki yao ya ardhi. Mimi nataka leo nikisema takbir mseme Allahu Akbar, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kukubali dhulma. BBI ilikuwa ni dhulma ya Uhuru Kenyatta na ndugu yake. Walijaribu kuchukua pesa ya watu ya Lamu 4.3 billion, walisema lazima tutoe 50%. Wakatoa pesa ya Tana River 2 billion. Wakatoa pesa ya Garissa, Wajir, Mandera. Uhuru Kenyatta na huyo ndugu yake. Lakini Mwenyezi Mungu aliye hai hawezi kubali dhulma. Leo koti ya High Court ilitupa BBI mwaka jana wakati wa Ramadhan, si mnajua? Sasa hivi Ramadhani imebaki siku 2.
Mwenyezi Mungu tena ametumia wale majudges, amesema BBI is null and void. Takbir! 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 Lakini sasa nataka nimwambie Uhuru Kenyatta na ndugu yake, chapter ya public finance katika katiba ya Kenya, Article 201 says public finance and public resources must be spent in an openness and transparent and accountable manner. That is a constitutional provision. Wewe Uhuru Kenyatta na ndugu yako Handshake Brother mulitumia zaidi ya bilioni 20 na mulitumia si hata kutengeneza BBI. You use BBI as a conduit to steal and plunder public resources. Hata kama BBI imeanguka na rege imesimama, those who participated in the stealing and the usage of the 20 billion that the people of Lamu were entitled to, the money of the LAPSSET was used on BBI. I want to confirm to you that you used the criminal justice system. You blackmailed people. You used 20 billion to push down the throat of the citizens of Kenya. Na leo mahakama imesema wewe Uhuru Kenyatta huwezi kuwa rais na uwe ule mama ako hapo Lamu. You can't be the same. You cannot be Mama Mariam in Lamu and be the president of the Republic of Kenya. On Tuesday, I'm going to move a motion in Parliament asking the Auditor General, who is a custodian of public resources and independent office, together with the EACC, together with the controller of budget, who is supposed to authorize every expenditure, and the DPP, that those who allowed the expenditure of 20 billion on BBI to be held accountable. And if not now, when Kenya Kwanza forms the government, ukiwa rais, ukiwa ndugu yake, ukiwa PS Finance, ukiwa controller of budget, chuma chenu kiko motoni. We must demand. It is the constitution. Mnakubali tuulize pesa ya BBI? Si lazima tuulize. Si wametumia, walikuja hapa. We will demand and we will move a motion in Parliament to ask the Auditor General, and we have the powers. I am a member of the Public Accounts Committee. I am a member of Parliament. I'm a ranking member. I will move a motion compelling the Auditor General to institute a forensic audit, because Parliament is in charge of the budget making process. Parliament prepares the appropriation bill. Parliament prepares the finance bill. We will ask the Auditor General, we want to know those who authorized, the accounting officers who authorized the usage of 20 billion on BBI, now that the Supreme Court has confirmed that the whole process was unconstitutional. Ya mwisho, watu wa Lamu, mimi nataka niwaulize kitu moja. Ni nyinyi ndio mnachagua rais wa Kenya ama ni Uhuru Kenyatta na ndugu yake? Yaani Uhuru anaambia nyinyi mchague kibaraka wake. Na msitishwe, watu wa Lamu, msitishwe. Nyinyi mkituona hapa mnafikiri sisi ni watu wa kuibiwa kura? Ala la, mimi na kina Ruto hawa hii group. Sisi ni watu wa kuibiwa kura? Sisi Kenya.
Kwanza? Hawajui, watajua. Watajua. We are daring them. Tuliwashinda Msambweni, hatukuwashinda. Msambweni tumewashinda. Tumewashinda Kiambaa, hatukuwashinda. Tuliwashinda Ruiru, hatukuwashinda. Na 2022 August mwaka huu tutawashinda. Ya mwisho, nyinyi mnamjua mjumbe wa Uhuru Kenyatta. Mjumbe wa Uhuru Kenyatta anaitwa Moses Kuria. Si mnamjua? Mjumbe wa Uhuru Kenyatta Moses Kuria ako kwa Kenya Kwanza, ako UDA. MCA wa Uhuru Kenyatta ako UDA, mahali anapiga kura. Women rep wa Uhuru Kenyatta anaitwa Mama wa Mchomba, ako UDA. Senator wa Uhuru Kenyatta ako UDA. Governor wa Uhuru Kenyatta ako UDA. Wananchi wa Mlima Kenya wote wako Kenya Kwanza na UDA. Nyinyi watu wa Lamu, Uhuru akikuja hapa muulizeni swali moja. Kabla wewe hujatupeleka kwa Azimio, wapi mjumbe wako? Wapi MCA wako? Wapi women rep wako? Wapi governor na senator wako? Mbona watu wako hawako katika Kenya Kwanza? Hawako katika Azimio? And he should not fool you. Yeye amesema ati watu wa Coast na North Eastern anawanunua kama njugu karanga. Nyinyi ni watu wa kununuliwa? Wangapi wamekubaliana rais wa tano inshallah ni William Ruto? Wangapi wanasema inshallah gavana mtarajiwa ni Issa Timamy? Asanteni sana. Huyu mjumbe wenu wa huyu ni mjumbe wa East, Lamu East.